Duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa lililo kubwa hata taifa.
Mtazamaji wa TBC1, TBC bado tupo hapa Nane Nane katika maonyesho ya kimataifa ya kilimo kwa mwaka 2023, na sasa tuko katika banda la hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF. Watueleze yapi ambayo wanayafanya. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa ndugu mtangazaji.
Niambie unaitwa nani?
Kwa jina naitwa James Mloe, ni meneja uhusiano na elimu kwa umma mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSSF.
Mjuze mtazamaji wetu yapi ambayo mnayafanya hapa.
Kwa kweli tunayofanya hapa ni mengi. Tuko kwenye maonyesho haya ya Nane Nane kwenye viwanja vya John Mwakangale Mbeya kama tulivyoshiriki mwaka uliopita. Sisi ni wadau wakubwa wa maonyesho haya. Tunachokifanya kwenye maonyesho haya kama wakati mwingine na zaidi ni kwamba tunahamishia huduma zetu tunazofanya kwenye ofisi zetu mbalimbali ambazo mwanachama akija atazipata, lakini hapa pia unaweza kuzipata. Tumeunga mifumo yote, vitengo vyote viko hapa. Kwa hiyo mwanachama atakayeweza kufika kwenye viwanja hivi atapata huduma zote. Tunawakaribisha sana waweze kufika wananchi wote wa nyanda za juu kusini na wengine watakaofanikiwa kufika kwenye maonyesho haya, tunawahakikishia huduma zote watazipata hapa na kupunguza gharama za kutembelea ofisi zetu kwa ajili ya kupata huduma zile zile. Lakini niwaunganishe wenzangu watu wa huduma, kila mtu aweze kuzungumzia very specific kwenye eneo lake anafanya jambo gani, na wanaotembelea viwanja hivi wategemee nini kutoka kwenye eneo lake analotoa huduma kwenye maonyesho haya.
Sawa sawa, ngoja tu waone hapa. Habari wakati huu?
Salama.
Karibu jitambulishe.
Asante. Naitwa Winfrida Siriaki Jori, ni afisa huduma kwa wateja wa PSSSF.
Upo kitengo gani na unatoa huduma gani?
Niko kitengo cha huduma kwa wateja na niko hapa kwa ajili ya kutoa huduma bora ambayo tunaitoa PSSSF, ikiwemo na kuwekeza, kulipa mafao, kukusanya michango na ishu mbalimbali za michango pamoja na uhakiki na kulipa mafao. Wenzangu wataendelea kujieleza zaidi kwa undani kwa nini hasa tunafanya kwa ajili ya kuhakikisha huduma yetu ni bora na inayompendeza mwanachama. Karibu.
Sawa sawa, bado tupo katika banda la PSSSF, tunaendelea kupata yale ambayo wanaendelea kuyafanya katika banda hili. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa.
Karibu jitambulishe.
Naitwa Noel Luvena, ni afisa matekelezo mwandamizi.
Mtazamaji wetu akifika katika banda la PSSSF katika kitengo chako anayakuta yapi?
Atapata taarifa zake za utirikaji wa michango yake pamoja na usahihi wa taarifa zake za wanachama. Vile vile kama PSSSF tumeenda mbali zaidi, kwa sasa tuna huduma ya PSSSF Kiganjani ambayo mwanachama anaweza kufuatilia hivi vyote ambavyo nimeelezea akiwa kwa kutumia simu yake ya kiganjani. Yes.
Sawa sawa. Ni miongoni mwa wale ambao wapo katika banda la PSSSF. Tuungane naye mwingine. Habari ya wakati huu?
Salama kabisa, habari yako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Edward Malawa Kyando, ni afisa mafao PSSSF.
Afisa mafao. Huduma gani akija hapa mtazamaji anaipata?
Mtazamaji akija hapa anapata huduma zote ambazo angezipata ofisini za kimafao, kuanzia kupata elimu ya mafao, lakini pia kufuatilia madai yake kama alishaleta mafao, na pia kupata elimu ya namna ambavyo mafao yake yamekokotolewa. Atapata hiyo elimu yote hapa hapa.
Sawa, asante. Tunazidi kusonga mbele, tunaendelea kuyapata mengi. Habari ya wakati huu?
Salama za kwako.
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Irene Mseti, ni afisa mwandamizi mwekezaji katika mfuko wa PSSSF.
Ni huduma gani ambayo unaitoa kwa mtazamaji akifika katika banda hili la PSSSF?
Asante. Mtazamaji akifika atapata elimu, atafahamu ufahamu kuhusu uwekezaji katika mfuko wa PSSSF, kanuni zinazotuongoza, malengo ya uwekezaji na vilevile aina ya uwekezaji. Na kwa kuwa kauli mbiu ni ya kilimo, PSSSF tuko sambamba, tumewekeza katika viwanda vya nyama, tuna tangawizi, viwanda vya tangawizi na pia tuna kiwanda cha chai. Kwa hiyo tutamuelimisha, ataelewa zaidi kwamba tuko sambamba katika kauli mbiu ya Nane Nane pia.
Sawa sawa. Dada, habari ya wakati huu?
Salama, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Saluna Ali, afisa huduma kwa wateja kutoka PSSSF. Pamoja na huduma tunazotoa kwa wateja wetu na wastaafu ni pamoja na uhakiki. Mstaafu anapokuwa ameanza kupokea pension ama wategemezi wanapaswa kujihakiki angalau mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo katika banda letu tunatoa pia huduma za uhakiki wa wastaafu wetu pamoja na wategemezi wao. Karibuni sana.
Asante. Da, mtazamaji wa TBC 1, Nane Nane imefana kweli kweli wakiwa pamoja na PSSSF. Tumalizie na mmoja hapa. Habari ya wakati huu?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Zainabu Mjungu.
Huduma gani ambayo unaitoa kwako?
Tunatoa huduma ya uhakiki wa wastaafu kwa Njia ya alama za vidole, na huduma hii tunaitoa, mstaafu anafanya uhakiki kila baada ya miezi 12, tunaweza kumrudisha kuwa active na kuweza kupata huduma ya malipo ya kila mwezi. Na hii huduma hii inapatikana leo hapa na tutakuwepo hapa kwa kipindi hichi cha Nane Nane. Tutakuwa tukitoa huduma hii kwa wastaafu wote ambao hawajafanya uhakiki, basi tunawakaribisha katika banda letu la PSSSF hapa Nane Nane waweze kuja kupata huduma hii ya ufanyaji wa uhakiki kwa ajili ya kupata kwa ajili ya malipo yao ya kila mwezi.
Sawa sawa, asante sana.
Asante, karibu.
Naam, mtazamaji wa TBC1, nikiwa bado ndani ya banda la PSSSF nakutana na tangawizi hapa, na hapo awali tulisikia kwamba kuna kiwanda. Hebu tueleze kwa kina juu ya kiwanda hiki.
Asante. Kiwanda hiki kiko Same, na kiwanda hiki kinatengeneza tangawizi, inauzwa katika bei ya rejareja na ujumla. Ujazo wake na bei yake ni ya Kitanzania kabisa. Kuanzia shilingi 1500 unapata product hii. Tangawizi hii ni asilia ya Kitanzania, imelimwa huko huko Same. Hatujaishia hapo tu, tuna pia chai inalimwa Lushoto, Tanzania. Kwa hiyo tunakumbusha wanachama wetu na Tanzania kwa ujumla, PSSSF tunaendelea na kunadi sera ya kilimo na pia nyama tunachakata na kuipeleka ndani na nje ya Tanzania. Katika kiwanda chetu kipo Morogoro, kinafahamika kama Nguru Hills Ranch. Asante.
Maeneo gani ambayo inapatikana hii kwa mtu ambaye akihitaji?
Mtu akihitaji tangawizi inapatikana katika supermarkets, katika ofisi za PSSSF ukifika, kuna matawi tumeweka, na hapa hapa Nane Nane tupo. Ukihitaji unaipata. Kuanzia shilingi 1500 tu unaweza kupata hii tangawizi. Ndio.
Sawa sawa, ni bidhaa ya tangawizi ambayo inapatikana katika banda la PSSSF. Si kutoa tu huduma nyingine, lakini pia bidhaa mbalimbali ikiwemo kama hii tangawizi ambayo inapatikana katika banda la PSSSF. Hii ni huduma mbalimbali ambazo zinatolewa katika banda hilo. Ukifika hapa yote hayo utayapata. TBC tuko hapa, tutaendelea kufanya kazi nawe. We mkulima, wewe mhusika wa taasisi ambayo inajishughulisha na masuala ya kilimo, lakini pia we mfugaji ambaye upo katika banda la Nane Nane. TBC tuko hapa kwa ajili yako. Mimi ni John Matias, tukutane wakati mwingine.
Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kitu kikubwa duniani ni kulima mashamba. Kwa taifa.